Jamani, tumeletwa duniani tuishi, lakini kati ya vitu ambavyo tumeambiwa tufuge mojawapo ndo ni wanyama. Sasa wanyama wanaofugika ni hawa sungura, lakini ukiacha tu kuwafuga sungura wana faida. Faida kubwa ya sungura ni mkojo wake tunapata, inatusaidia kama kiuatilifu, lakini tunafahamu kiafya sungura ana virutubisho vingi sana, si ndio? Ambayo tunasema ni white meat.
White meat.
Yes kabisa, najua mnafahamu, haina madhara. Lakini ukiangalia kwenye banda letu hapa chini wanafanya nini? Wanajisaidia, si ndio?
Yeah.
Kuna mkojo unadondoka, tunaupata kama kawaida. Lakini hizi pods, mkojo wake unakuja hapa. Nadhani unaona jinsi unavyodondoka, unakuja kwenye hichi chombo. Tunarudia, tukitaka tu harvest tunauchukua hapo. Lakini faida kubwa ambayo sisi inatusaidia sana kwenye kilimo, kwa kufuga sungura ni mkojo wake unatumika kama viuatilifu. Kuna wadudu wanaitwa kimamba, kwa Kiingereza wanaitwa aphids. Aphids ni wadudu wenye ngozi laini. Ukispray mkojo wa sungura kwa aphids wanapotea. Lakini pia kuna wadudu wanaitwa white flies, ni wale nzi weupe ambao mara nyingi kipindi cha kiangazi, kipindi kuna jua kali, wao wanapeperuka mashambani. Sasa ukishapiga mkojo wa sungura, ile harufu yake wanasuffocate, hawezi kusogea. Ndio maana tunasema tufuge sungura kwa manufaa kama hayo hapo. Kwa mtu ambaye ulikuwa unawachukulia poa sungura, unaweza kutengeneza banda simple kama hili hapa, ukawafuga nyumbani kwako. Tafuta, kuna watu wanauza sungura shilingi 10,000, 15,000, 20,000, fuga tu. Alafu sungura unajua hali pilau. Hicho kitu nitakiwa fahamu kabisa. Sungura anakula majani, sungura anakula pumba, unamlisha hivyo vitu, lakini yeye atakupa faida mara mbili. Na kwa nini tunapenda sana samadi ya sungura? Wanyama wengine wanapokula majani, mbegu wanazimeza, lakini sungura anatafuna kila kitu. Kwa mbolea ya sungura ukiweka shambani kwako, haitaota gugu hata moja. Yeah man, tufuge sungura. Karibuni sana. Modo ulikuwa unamuogopa sungura. Kwani ulivyomwona hapo amekung'ata? Na umemuuliza kama anaitwa nani?
Anamsuffocate.
Muulize kama anasoma darasa ngapi?
Baby, unasoma la ngapi? Ameniambia la saba.
Sasa kwa sababu wewe ni modo, sisi tunaomba, kwa sababu huyu si anavalisha watu. Unavalisha wasanii kibao.
Yeah.
Kwenye video tunaona watu wanavaa vizuri wanapendeza. Tunaomba huyu sungura pia siku moja umvalishe naye.
Kweli?
Apendeze.
Mpige na makeup.
I do. I do.
Apigwe na makeup man.
I do.
Makeup.
Safi sana.